Kitaifa. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limetoa takwimu za vifo vilivyochangiwa na ajali za barabarani zilizotokea kwa kipindi cha mwezi mmoja tangu Machi 11 hadi Aprili 12 na kuchangia vifo vya watu 103 huku wengine 138 wakijeruhiwa, na imetolewa wito kwa kufuatwa kwa sheria za usalama barabarani. Takwimu hizo za vifo vinahusisha ajali za basi la Nganga Express na lori aina ya Fuso lilochangia watu 18 kuteketea kwa moto, huku jeshi la polisi likitaja sababu zinazochangia hilo ni pamoja na mwendo kasi, kutokufuatwa kwa sheria za usalama barabarani sanjari na ubovu wa barabara. Tupate taarifa kamili.
Machi 11 mwaka huu ndio iliripotiwa ajali ya kwanza mbaya zaidi katika eneo la Mafinga ambapo jumla ya watu 50 walipoteza maisha. Baada ya hapo kukawa na mlolongo wa ajali zilizokuwa zikigharimu maisha ya watu na kuchangia ulemavu kwa mamia ya wananchi wasio na hatia. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Kamanda Mohamed Mpinga anaamua kujitokeza mbele ya wanahabari, ambapo pamoja na kutoa pole kwa walioathirika na ajali hizo, lakini amewageukia abiria ambao wanaonekana kuwa sehemu ya kutokea kwa ajali hizo.
Toka hiyo tarehe 11 mwezi wa 3 hadi hiyo tukio la tarehe 12 mwezi wa 4, takriban mwezi mmoja tu, wamefariki watu 103 na kujeruhi watu 138. Na ukiangalia katika hawa watu 103, kwa hakika wengi ni abiria. Kwa hiyo abiria tunapokuwa kimya kwenye mabasi ndiyo maisha yetu yanavyokwenda kwisha. Kwa sababu haya yote ambayo yanatokea, mimi naamini wazi kuna abiria wanayaona, wanashuhudia, lakini wanaendelea kunyamaza. Kwa hiyo maisha yetu yanaenda kwisha.
Kamanda Mpinga hakuishia kwa abiria tu, bali akanyoshia kidole cha lawama pia kwa wamiliki sanjari na kuonesha kuguswa na sheria isiyokali zinazotolewa dhidi ya madereva, huku akiainisha mkakati wa kufanya maboresho.
Wamiliki pamoja na kuhakikisha uzima wa vyombo vyao, lakini pia tunawasisitiza kuzingatia swala la madereva wawili kwa mabasi yanayoenda safari ndefu. Wabunge wakajadili wakapitisha, basi itatusaidia kuboresha hizi sheria zilizoko. Ikiwa pamoja, kwa mfano ulizosema ni sahihi, mtu kwa uzembe kabisa anaua watu 30, lakini akipelekwa mahakamani ni faini tu, hata kifungo hakuna. Kwa kweli inauma kidogo.
Katika kipindi cha mwezi mmoja pekee kumekuwa na ajali 7 ambazo zote zimechangia vifo kama anavyobainisha Kamanda Mpinga.
Au hawa madereva wamekuwa wakifanya yafuatayo. Kwanza, madereva kutozingatia udereva wa kujihami, hususan katika kipindi hiki cha mvua ambapo barabara zimekuwa zikiteleza na kuna kuwa wakati mwingine na uonekano ambao sio hafifu kuweza kuona vizuri. Pili ni mwendo kasi. Baadhi ya madereva wamekuwa wakiendesha magari kwa mwendo usiokubalika kisheria bila kuzingatia alama na michoro ya barabara. Pia wakati mwingine madereva hawazingatii mazingira ya barabara kama vile kuna kona.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kimetoa takwimu za mwezi Januari mwaka 2014 zilizotokea ajali 825 na vifo 320, huku Januari 2015 zikiwa ajali 1864 na vifo 273. Februari 2014 zilikuwa ajali 1610 na kusababisha vifo 220, huku mwaka 2015 kwa mwezi huo wa Februari zikiwa ajali 641 na vifo 236. Huku 2015 zikiwa ajali 641 na vifo 236, wakati Machi 2014 ajali zilikuwa 1419 na kusababisha vifo 314, na kwa Machi 2015 ajali 652 zilisababisha vifo 357, huku abiria ndio wakiwa wahanga wakubwa. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.